Tena ni siku muhimu na siku ya kihistoria kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu tumekutanika hapa kwa jambo la heri, kwa jambo la pongezi, kwa jambo la tija katika filamu, katika sekta ya filamu na sekta ya mziki hapa Tanzania. Tumekutanika hapa ili kutoa tuzo hizo mbili kwa ndugu zetu wawili, ndugu yangu JB pamoja na Phina, ambao wameshinda APA Awards. APA Awards ni kifupi cha Hollywood African Awards ambazo zinatolewa kule nchini Marekani. Wakati tunashangilia ushindi huo, tuchukue nafasi kuwapongeza sana washindi wetu. Tunawapongeza kwa sababu mara zote sisi tunaziona hizi tuzo ambazo wamepata, lakini hatuoni njia ambazo wamepita kufikia kupata hizi tuzo. Ni njia ngumu, njia zenye miba, njia zenye milima, njia zenye mabonde. Na ndio maana sisi wote hapa hatujapata, wamepata wao tu, kwa sababu sisi hatujapita hizo njia. Sisi hatujakutana na hayo magumu ambayo wamekutana nayo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza, lakini pia kutambua ugumu wa njia ambazo wamepitia, ili katika nafasi zetu mbalimbali tuzifanye hizo njia kuwa nyepesi katika siku za usoni. Kwa sababu kuna ugumu mwingine ni ugumu wa ukweli, lakini ugumu mwingine ni ugumu wa kutengenezwa na watu mbalimbali. Unaweza kuwa unatengenezwa na marafiki zetu, unatengenezwa na familia, lakini unaweza kuwa unatengenezwa na sisi watendaji wa serikali. Sasa pale kwenye ugumu ambao umetengenezwa na una msingi wa kutengenezwa, basi ni wajibu wetu kuondoa ili kesho tupate akina JB wengi zaidi, tupate akina Phina wengi zaidi. Lakini pia tunatambua wale dada zetu wawili ambao walipata hizi tuzo siku za nyuma, Lady Jaydee na Wema Sepetu, ambao watakwenda kuzipata tuzo zao kupitia ofisi ya bodi ya filamu na BASATA. Lakini tumpongeze sana dada yetu Kesi, Mtanzania huyu mzalendo, ambaye amejitoa mwanga kuhakikisha kwamba anainua sekta ya filamu na sekta ya mziki hapa Tanzania. Tunapokuwa na diaspora wa aina hii, ni lazima tuwatambue, lazima tuwapongeze. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa, naomba nimtangaze huyu kuwa balozi wetu. Kwa hiyo makatibu watendaji mtapanga namna ya kuwasiliana naye rasmi, lakini atakapokuja hapa Tanzania tufanye hafla ya kumkabidhi huo ubalozi rasmi, ili na wengine wapate kutambua kwamba endapo unatenda jambo jema watu wataliona, lakini wapo wachache wanaweza akatambua na kuthamini huo mchango wako. Kwetu sisi Tanzania tuna bahati sana. Tuna bahati kwa sababu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliitengeneza nchi hii tofauti na nchi nyingine. Inawezekana hatuoni hivyo vitofauti vidogo vidogo, lakini ndio tumefanya sisi kuitwa Watanzania hivi leo. Lakini kuwa na sifa tofauti na nchi nyingine. Jambo la kwanza, Mwalimu Nyerere Alitufanya sisi tuwe na lugha yetu ya taifa ambayo sasa imekuwa lugha ya kimataifa, lugha ya Kiswahili. Na juzi nilitembelea BAKITA, nikaambiwa na katibu mtendaji pale, watu ambao wanaongea Kiswahili sasa hivi duniani ni milioni 500. Sasa kwetu sisi huo ni mtaji. Mtaji kwa sababu nchi nyingine ambazo zinatuzunguka nyingi sana hawana lugha moja. Kuna wakati nilikwenda nchi fulani singependa kuitaja, unaangalia taarifa ya habari ya nchi ile saa 2 usiku, kwa dakika 3 wanaongea lugha fulani, alafu kwa dakika 3 nyingine wanaongea lugha nyingine, kwa dakika 3 nyingine wanaongea lugha nyingine, mpaka wamalize lugha 8 ndio taarifa ya habari imeisha. Sisi Watanzania hatulioni hilo. Yaani tuna bahati ya kuwa na lugha moja. Sisi taarifa ya habari hiyo kuweka Azam TV pale, sijui TBC, lugha hii moja inapigwa pale mpaka inaisha. Lakini wenzetu hao wanabadilisha lugha mara 8 kwenye taarifa ya habari. Sasa jiulize, JB ungekuwepo kwenye nchi hiyo, unatengeneza movie utumie lugha 8, ingekupasua kichwa kiasi gani? Fina anatengeneza mziki, aweke lugha 8 kwenye huo mziki, kwa sababu ukiweka kwenye lugha nyingine neno hilo hilo kwenye lugha nyingine inaweza kuwa tusi. Kwa hiyo wengine wakazani unawatukana sasa, kumbe wewe umechange lugha. Sasa huu ni mtaji kwetu sisi, ni uwekezaji ambao Mwalimu Nyerere aliuweka. Inafanya kazi zetu za sanaa na mziki ziwe na unafuu kidogo, lakini Watanzania wote waweze kuzielewa kirahisi. Lakini pia ni mtaji kwa hawa watu milioni 500 duniani ambao wanaongea hii lugha yetu ya Kiswahili. Sasa wewe ukisema uimbe, utengeneze movie kwa lugha hiyo ya kabila hilo, utapata watu milioni 500 duniani? Haiwezekani. Sasa huu ni mtaji ambao kama Watanzania lazima tuutumie ipasavyo, kuhakikisha kwamba tunakamata soko lote la Kiswahili, afu baadaye ndo tunafikiria lugha nyingine kwa zile tafsiri ambazo huwa zinapita chini ya mziki au chini. Sasa huo ni mtaji ambao ningependa sana tuutambue, lakini tujue kwamba tunautumia kiasi gani. Lakini jambo jingine ambalo nalo lazima tubadilishe fikra, sisi Watanzania asili yetu ni siasa ya ujamaa na kujitegemea. Kila kitu ni cha wote. Ikishatokea hivyo, swala la ushindani inakuwa sio muhimu sana. Si cha kwetu wote, tunashindana na nani? Lakini katika mfumo wa ubepari, ushindani ndio kila kitu. Tunatakiwa tuongeze ushindani. Tuongeze ushindani katika masoko. Tuongeze ushindani katika ubora. Tuongeze ushindani katika uzalishaji. Na hili sio la kwenu nyinyi tu wasanii. Wabeba mzigo huu namba moja ni sisi serikali. Kwa hiyo niagize taasisi tatu: Bodi ya Filamu, BASATA na COSOTA. Tuwasaidie Watanzania hawa ambao wamelelewa katika mfumo wa kijamaa kuweza kuingia katika ushindani wa soko la kimataifa. Hilo ni jukumu letu. Sasa hivi mkiniomba vibali vya safari, nitakuwa nauliza hiyo safari ina manufaa gani kwa wasanii wetu. Kama mtakwenda zile safari, unaongea mikutano tu, makaratasi mengi, Vingereza vingi, hakuna manufaa kwa wasanii wetu, nitasema hapana. Kwa nini? Tunavyokuza wasanii ndivyo tunakuza sekta.
Na sekta hii mwisho wa siku inapaswa kuchangia sana katika uchumi wa nchi. Sasa hatuwezi kuchangia bila sisi serikali kuweka mazingira wezeshi ya kuchangia. Na ndio maana imeelezwa hapa kwamba nataka tufanye uwekezaji mkubwa kwenye majumba changamani na kwenye maeneo mengine. Lakini tuwaunganishe wasanii wetu katika matukio mbalimbali duniani ili nao waweze kukutana na wenzao katika nchi ambazo zimeendelea na kufanya vizuri zaidi. Kwa COSOTA najua wako hapo, lakini watanisikia. Wao ndo walinzi wa mali za wasanii wetu. Tumefanya mabadiliko ya sheria zile za COSOTA na sasa hivi tumeunda zile CMOs, lakini wasanii wapate elimu zaidi kupitia COSOTA, lakini wasanii wapate jasho lao kihalali kabisa na mafanikio tuyaone ya wasanii wetu wawe matajiri wakubwa. Kwa soko hilo kubwa la milioni 500, ukipata tu watu milioni 100 tayari ni biashara nzuri. Kwa hiyo taasisi hizi tatu muweze kufanya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba sekta ya sanaa inabadilika. Tuiangalie sekta ya sanaa sio tu kama entertainment, tuangalie kama biashara, tuangalie kiuchumi, tuangalie kiajira, tuangalie mchango wao katika uchumi wa nchi. Tukichukua mizani hiyo tutaweza kubadilisha. Na kwangu mimi nikisema, maana yake nafuatilia utendaji wake, na nitawapima BASATA, Bodi ya Filamu na COSOTA kwa muktadha huo. Nitawapima kwamba mmetengeneza mabilionea wangapi kwenye sekta ya sanaa. Hicho ndio kipimo chenu kikubwa. Hivi vipimo vingine vya kwenye makaratasi hivi mimi wala sitavizingatia sana.
Moja kati ya siku ambayo na furaha sana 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 sana. Nimeanza kuigiza mwaka 1997. Kwa hiyo mpaka leo unaweza ukaona ni miaka mingapi, muda kidogo nazeekea huku. Na Mungu amenijalia nimepatapata tuzo nyingi hapa nchini. Lakini hii ya kutoka kule kwa wazungu wenzangu ndio ya kwanza. Kiukweli namshukuru sana Mungu wangu sana sana sana, kwa sababu nime cross 50 sasa. Kwa hiyo na uhakika Mungu akinipa maisha marefu zaidi na kitu cha kuonyesha wajukuu zangu. Hii ni kubwa sana. Nitakuwa mnafiki nisipoishukuru serikali yetu, hasa kupitia Bodi ya Filamu na BASATA, ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana, wakituelekeza, wakituvumilia na utukutu wetu, lakini wakitukosoa pale ambapo tumekosea. Kiago na timu yako nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mwaka 90 na 2016 tulipata dhoruba kidogo, hasa sisi ambao tulikuwa tunategemea filamu za CD na VHS, kwa sababu sisi tulianza tangu wakati wa VHS. Kwa hiyo tulipata mtikisiko pale Bongo Movie kwa sababu CD ama DVD zile kama product zilianguka. Kwa hiyo sehemu ya kupeleka kazi zetu ilikuwa tatizo. Na waigizaji wengi tulisimama kuanzia 2016 mpaka 17 tukiwa tuna platform ya kuonyesha kazi zetu. Binafsi nitakuwa muongo nisipowashukuru Azam TV. Azam TV walitupokea na mimi pale baada ya kukaa bench kwa muda mrefu nilianza kuonekana tena. Kwa hiyo ukiniuliza hata waheshimiwa wameonaona vipi, na imani mkono wa Azam TV upo. Kwa hiyo Azam TV hii pia ni ya kwenu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mmetubeba, mmenivumilia as a producer, nikapeleka pale kazi tano na muda mwingi sana nimekuwa pale nikiproduce na kutengeneza kazi zangu. Nawashukuru sana. Lakini wasanii wenzangu wengi Ambao nimeshirikiana nao, wengine wako hapa kutoka makundi mbalimbali, naonekana pia katika sehemu mbalimbali. Nawashukuru mno sana sana. Aziz na timu yako najua mpo leo, hii pia ni ya kwenu. Asanteni sana, tumeshirikiana, tunaigiza vizuri pamoja. Mungu awabariki sana. Tuvumilie wazee, tunakuaga na nongwa saa nyingine, lakini tunakwenda. Asanteni sana, nawapenda sana familia yangu. Hii ni ya kwenu pia, mmekuwa mkinivumilia. Wakati mwingine hatuonekani majumbani, Mheshimiwa Waziri. Kwa mwaka kama mimi, kwa mwaka nafikiri kitanda cha nyumbani kwangu naweza kuwa nalala miezi 6. Mara nyingi tuko huko tunapigana kwenye malocation, na wakati mwingine location zetu ziko mbali sana. Kwa hiyo hii imekuwa ni namna ambavyo tunafanya kazi kwa miaka yote, lakini family imekuwa ikituvumilia. Wakati mwingine unaaga kwamba unaenda kushoot, lakini jicho unalopigwa unajua kabisa mwenzangu afurahi, basi tunapiga yale manini yale ma live bana, niko huku. Kwa hiyo nawashukuru, lakini mwisho naomba nimshukuru mtu muhimu ambaye kila siku nikipata tuzo lazima nimshukuru. Kila mtu ana mtu ambaye amemsogeza kufanya hizi kazi. Mimi nilikuwa muuza mahindi tu, Kibaigwa wananijua kama wanaona sasa. Lakini mtu aliyenilazimisha, sio kuomba, kunilazimisha niingie kuigiza ni Single Mtambalike. Sitaacha kukushukuru. Umekuwa mtu muhimu sana. Na ukiniuliza mimi kama kuna mtu anajua filamu, mimi nitakwambia Single Mtambalike ni kiboko. Asante sana. Nashukuru sana. Fatma, thank you. Madam Sophie, nakuona kule na timu yako. Mungu awabariki sana. Asante sana.